Na wakati wa mada kwanza bibi umefika, tunaongelea nini?
Leo tunaongelea mada inayosema, je, usafiri wa treni hapa Dar es Salaam utapunguza adha ya usafiri?
Usafiri wa treni hapa Dar es Salaam utapunguza adha ya usafiri. Kuna kitu kinakuja bibi, waziri huyu wa aliingia madarakani Dr. Mwakyembe
Sio kinakuja. Kipo. Mimi nishapanda ujue treni.
akijaanza hawezi
Lakini mimi ujue nishapanda treni, ipo treni.
sawa, treni ipo ndo nasema, lakini bado haijaanza kutumika kwenye mizunguko ya Dar es Salaam.
Ehe.
Kwa hiyo hii reli ya kati kuanzia stesheni mpaka Ubungo kutakuwa na treni inaanza hapo.
Dar es Salaam haijazunguka wakati stesheni ipo Posta kule mjini kule.
Ninachotaka kusema ni kwamba kituo kile cha stesheni kitakuwa kinasafirisha wakazi wa Dar es Salaam kutoka stesheni mpaka Ubungo, na zitakuwa ni treni mbili zinapishana kuanzia asubuhi, zinatoa watu Ubungo kuja stesheni na treni nyingine inatoka stesheni kwenda Ubungo mpaka saa 5 wanapumzika.
Eh. Hmm? Ah.
Jioni tena kuanzia saa 9 wanatoka stesheni mpaka Ubungo na wengine wanatoka Ubungo kuja stesheni. Kwa hiyo zitakuwa zinapishana, sio bure.
Bure.
Kwa hiyo hii ni huduma ambayo Waziri Mwakyembe amejaribu kuileta, watu wa TRL reli ya kati wameshirikiana nao, na sasa hivi wamefika katika kiwango ambapo Sumatra ilikuwa anze tarehe 1 Oktoba, na Sumatra ndio walikuwa wakisubiri kutoa leseni kwa hapa TRL ili waanze kazi na kutaja bei.
Aha.
Lakini sisi tukasema kwa sababu adha ya usafiri tunaipata sisi wa Tanzania, tuongee na Watanzania. Je, wanadhani usafiri wa treni utasaidia? Wanashauri Sumatra na TRL waendeshe huduma hii vipi? Wanashauri bei iwe kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaongea na Watanzania juu ya hilo.
Haitasaidia kwa sababu imekuwa ni kama siasa.
Kama miundombinu ni michache, vile vile bado adha itaendelea kuwepo tu.
Inafuata ile reli ya kati ile ambayo inapita inakuja kutokea Ubungo, inatokea pale Ubungo maji nyuma.
Sawa, wakazi wengi wa Dar es Salaam tuko, yani kwa kifupi Dar es Salaam tuko watu wengi sana.
Kwani hii reli itakavyokuja treni haiwezi kutusaidia sisi kwa sababu tumeahidiwa hata mabasi ya mwendo kasi. Hadi sasa hivi hayajaja na tunapata shida pia ya usafiri. Licha ya SUMATRA kusimamia hilo swala, bado tunateseka kwa usafiri huu wa daladala. Mabasi yamesajiliwa Mwenge, Tegeta, wanaiba ruti, wanaishia Afrikana hapo. Unaona?
Unadhani treni sasa ikiletwa itasaidia?
Haitasaidia, itakuwa vile vile.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tuko na Tanzania, tuko kwenye route na mada tunayojadili inahusiana na masuala haya ya kusafiri. Tunaongelea kuhusu treni kusaidia kupunguza msongamano wa foleni. Je, tuko tayari kwa ajili ya treni? Nidhamu ya kutumia huduma hii tunayo, itapunguza usafiri kweli au bado watu wataendelea kujaza barabara na kadhalika?
Magari mengi yaliyojaa barabarani sio daladala, bali ni watu binafsi, na mtu binafsi hawezi kuacha gari lake nyumbani akapande treni, itakuwa ni kitendawili. Hawezi kuacha gari lake aende akapande treni.
Kuna tetesi kwamba kutakuwa na yadi Ubungo ambapo unakuja na gari lako labda toka Kimara.
Na Jangwani.
Unapaki pale gari yako Kimara, unashuka, unapewa na labda kadi yako, unaingia kwenye treni. Treni inapita kichi kichi, inaingia station, unashuka zako unaingia ofisini Posta. Umetoka jioni, unaingia kwenye train station, kichi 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 kichi, nyuma Ubungo maji, unashuka, unaingia kwenye yadi, unawasha gari lako, unaondoka.
Hiyo sio hiari,
Hapo je?
Hiyo ni miradi ya watu, hiyo ni miradi ya watu ya kupeleka sijui gari uende ukapaki pale, hiyo ni miradi.
lazima. Eh? Ya kufanyaje?
Bibi, nilipata bahati ya kwenda kutembelea hizi treni.
Yeah.
Naenda kwenye karakana nikawa na manager wa pale, kwa akanionyesha hii treni. Hebu sasa tuzame ndani tuone hizi treni tunazozijadili ziko katika hali gani, Watanzania wazifahamu, alafu turudi na kuendelea na mada.
Watu wewe.
Mambo vipi wa Tanzania, karibuni kwenye kipindi chenu cha Minibuzz. Mtajiuliza mbona leo Dani hayuko kwenye chombo chetu cha usafiri cha kila siku cha Minibuzz, ile daladala yetu, ile usafiri wetu. Mbona yuko kwenye viti vya tofauti kidogo? Niko kwenye treni na siko mwenyewe, niko na mkurugenzi wa TRL ambaye atatueleza undani wa chombo hichi kwa sababu inamhusu yeye, alafu tutaongea naye kwa undani zaidi.
Kama mlikuwa mnafuatilia bunge wakati Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Mwakyembe alipokuwa anawakilisha hotuba yake tarehe 1 na tarehe 2, alieleza kwamba serikali kupitia kampuni ya Tanzania Railways Limited na TAZARA imeamua kutoa huduma ya usafiri hapa mjini Dar es Salaam kwa kutumia njia za reli zilizopo hapa mjini. Na nia kubwa hasa ni kupunguza msongamano wa magari unaoonekana hapa mjini, ambalo ni tatizo kubwa sana kwa wakazi wa Dar es Salaam na hata kwa uchumi wa nchi. Treni yetu ya kwanza itakuwa inafanya kazi kati ya Dar es Salaam Station na Ubungo. Treni zitakuwa mbili, moja itaanzia Dar es Salaam Station, nyingine itaanzia Ubungo. Treni hizi zinatakiwa kuanza mwezi wa Oktoba mwaka huu. Tunao mabehewa kadhaa ambayo yamekamilika. Tuna mabehewa 6 ambayo yako tayari na jumla ya mabehewa ambayo tunatarajia kutengeneza ni mabehewa 14. Tumepanga kuwa na vituo 6. Kituo cha kwanza kitakuwa hapa Dar es Salaam Station, kituo kinachofuata kitakuwa Kamata, kituo kitakachofuata kitakuwa Buguruni kwa Mnyamani, kituo kitakachofuata kitakuwa Mabibo na cha mwisho kitakuwa Ubungo Maziwa.
Pigo.
Haya mabehewa kama unaliona hili lina uwezo wa kuchukua watu takriban 150, 160. Changamoto kubwa tunaiona sasa hivi ni jinsi ya kukusanya nauli. Kwenye hii njia ambayo tumeichagua bado hatujaweza kujenga stesheni ambazo wasafiri wanaweza kupita kwenye stesheni na kununua tiketi na kuingia kwenye treni. Tutakuwa na walinzi na tutakuwa na watumishi wengine kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda salama.
Okay.
Tumeandaa kamati ambayo linaangalia hizi changamoto zote na kuona jinsi gani tutaweza kuzikabili.
Kwa niaba ya Tanzania na watazamaji wa Minibuzz, mkurugenzi kushukuru. Tunasubiri kwa hamu huduma hii ianze kurahisisha usafiri kwa ajili ya Watanzania.
Karibuni sana na mje tena, na niwahakikishie kwamba usafiri utakuwepo.
Alright.
Mtutembelee mwezi wa Oktoba wakati wa ufunguzi.
Alright, tutakuja.
Asante sana.
Tumetoka kuziona hizo train, tumeona zinatengenezwa na kweli zipo. Sasa tuendelee kuongea na Watanzania. Je, zitapunguza adha ya usafiri?
Lengo sio kama utatoa gari lako hapa Bagamoyo Road hadi Ubungo pale utaenda kulipeleka, kwani linapita barabara gani?
Je, itapunguza haitapunguza?
Si hii, si bado utajaza foleni hapo?
Lakini je, zile barabara kubwa kama Morogoro Road, kama Bagamoyo Road kuanzia Mwenge haitasaidia? Ile Tabata kule.
Haitasaidia kwa sababu ule wakati mwananchi kama mimi ninaotoka kwenda kazini ni muda ule ule wa mtu ambaye anasukuma gari lake alipeleke kule.
Tumerudi, Watanzania wameongezeka, wengine wameondoka wakiwa wameshatoa maoni yao, na waliopanda sasa hivi wanategemea kutoa hoja zao kwenye kipindi cha Tanzania. Kama ndo unawasha runinga yako, tunachojadili sasa hivi ni usafiri wa treni. Je, utapunguza adha ya usafiri Tanzania au hautapunguza? Naongea na Watanzania.
Ni kwamba hivi kupunguza itakuwa ni ngumu, na kama kupunguza foleni inaweza ikapunguka wakati wa asubuhi, kwa sababu usiku hata magari ambayo unaweza kusema kwamba wanapaki hadi pale Mwenge, bila shaka usiku watu watataka kuyarejesha nyumbani na watatumia miundombinu hiyo hiyo, barabara hizo hizo. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni foleni zitakuwepo, unaona, bado tu kwamba haitaweza kusaidia chochote.
Shilingi ngapi wachaji labda ili Mtanzania wa kawaida apate nafuu na kweli watumie?
Apate unafuu.
Brother.
Mimi kama kutoka Ubungo kwenda Posta wafanye shilingi 100 100 tu.
100 100. Yaani hapa gari inamtoa Posta inamleta mpaka Mwenge shilingi 1000. Inamtoa tena Mwenge inamleta mpaka huku kwao kwa 1000. Anakubali tena, anaipigania mpaka dirishani kabisa, anataka kupenya, anaingia. Lakini 500 tu ya treni anatoa maoni iwe 100 au 300.
Labda tuwatupie takwimu kidogo. Inasema, inaeleza kwamba hii treni itakuwa na mabehewa 6 au 7 na ina uwezo wa kubeba jumla ya abiria 900 kwa siku. Watu 900. Watu ya 900 kwa trip. Kwa trip moja. Kila behewa lina uwezo wa kubeba abiria 80 na waliokaa na wengine watasimama, na inapiga safari 3 asubuhi na safari 3 jioni. Na inasemekana trip moja ikipiga hii treni ni kama vile imebeba ni kama vile coaster 22 zenye watu. Kwa hiyo treni ikipiga ruti moja pap, usawa wake ni kama coaster 22 ambazo ziko kwenye foleni. Hapo itasaidia blaza.
Kama sinoka huko Tegeta watu wa Bunju kutoka Mbweni wapi inakuwa vigumu. Upande tena gari mpaka ufike Ubungo itakuwa kama ule usafiri nini bado sisi watu wa huko na kwa nini watusumbue. Ingekuwa na huko na huko kwetu nafika hata treni hata nafika hata Mwenge kwenda hata Posta na sisi ningefaidi lakini nitoke hapa mpaka Ubungo.
Hasara. Kwa maana nataka treni ya Mwenge Posta.
Iwepo na sisi watu wa huko na kutoka huko na tupate usafiri kwenda kule.
Ndio maana mkanyamaza kimya kwa hasira, hamtaki kusema kama watu wamefika Ubungo.
Hamna, sio kwa asili, lazima niseme ukweli.
Lakini watu kufika Ubungo wameshafika hapa, wapo.
Yaani tunafika, lakini kutokana na mzunguko wako unaenda vipi?
Aha.
Sasa kutoka hapa nipaka eti Ubungo nikachukua nipande treni zangu Posta, hiyo haiwezekani.
All right. Sio.
Wakati magari wengi yapo ya kwenda Posta.
Haya.
Kaka brother unasema tu kuna watu hiyo ndo
Na kitu kingine ni kwamba usafiri wa treni kwa kweli, tusileteane siasa. Mimi huwa ninakana haiwezekani. Kwa sababu gani? Labda mimi ni washauri hiyo treni kwa ajili ya kutusafirisha sisi Wailete kwa ajili ya kusafirisha magari yanayotupa kero barabarani, hususan ni haya ya mizigo mikubwa. Miundombinu ya kwetu ya barabara sisi ya lami tunaotumia kwa ajili ya magari haya, magari makubwa ndio yanayoharibu barabara zetu.
Ah, siache barabara. Kwa hiyo treni unaipiga vita.
Sasa mimi ninaipiga vita ni kwamba walete kwa niaba ya kupakia haya magari ya binafsi ya watu, ili watu achie daladala zisafirishe
Ah, kwa hiyo treni zibebe magari.
Sio kwa sababu
wananchi ambao wale wenye magari ya binafsi wanaweza wakavushwa hapa wakaenda mpaka Ubungo huko wakapata
Yaani magari yapande sasa treni alafu barabara ibaki.
za binafsi, hawa binafsi wanaoenda maofisini kwao, na haya magari yanayobeba mizigo pia yapande humo ili kutuachia barabara yetu, miundombinu mibovu ya barabara inayotengenezwa ili ituachie barabara yetu kidogo tudunde.
Ni wazo minibus yapandishwe pale. Ni kwa sababu ya hayo magari.
lakini anko, hata mtoto anapozaliwa si anazaliwa kwanza, anazaliwa hajui kutembea au kukaa chini. Baadaye anakuja anakaa chini.
Ndio, ndio,
Akishakaa chini anatembea, akishatembea oho anakimbia. Na ndivyo ilivyo Tanzania yetu jamani.
ndio,
Si ndio sasa hivi maendeleo yanapatikana yanaonekana.
ndivyo. Sasa hivi maendeleo tutayapata lini?
Ndio hayo yanayokuja, tunakuambia kwamba kuna treni.
Issue.
Yanakuja kama nani, kama hadithi, tunataka yaje kweli kweli.
Sawa, tushushe watu alafu mada endelee.
Umeona?
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tumeshusha watu, tumemaliza mada ya kwanza. Wengi wamesema kwamba usafiri wa treni tunauhitaji, lakini wajaribu kuangalia tu bei ambao Watanzania watatozwa.
Na pia wengine wamesema usafiri wa treni wanauhitaji, lakini walenge na sehemu ambazo za katikati za kupata urahisi wa usafiri.
Exactly. Moja ambayo imenifurahisha anasema kwamba hizo treni bwana zitumike kubeba hayo magari
Yanayoleta kero barabarani.
yanayotuletea foleni, malori yawe kwenye treni, afu sisi tubaki tutumie barabara zetu.
Alafu sasa hiyo treni reli ipitishwe kwenye barabara au treni ipite kwenye barabara?
No, yani treni inapita kwenye reli lakini
Inapochukua hayo magari ipite sehemu gani?
si kwenye reli. Umeona? Kipindi ni Minibuzz, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.